Je, umewahi kusikia kisa cha tajiri aliyekuwa amezama kwenye ulevi na anasa, lakini akabadilishwa na dirham 4 tu? Kisa hiki kilitokea katika mji wa Basra, zama za watu wema, ambapo mtumwa mmoja alifanya uamuzi mdogo lakini uliobadilisha maisha ya watu wengi kabisa. Subhanallah, dua 4 tu zilitosha kuvunja maisha ya mabaya ya mja na kufungua mlango wa toba. Usikose kisa hiki cha kushangaza na chenye mafunzo makubwa. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu HekimaZaKale. Bonyeza like na share ili wengine wanufaike pia. Tuambie kwenye comment, unatusikiliza kutoka wapi? Sasa tulia, sikiliza kwa makini. Kisa kinaanza sasa. Katika zama zilizopita, kwenye mji wa Basra kulikuwa na harakati nyingi za biashara na elimu. Lakini pamoja na nuru hiyo, kulikuwepo pia na watu waliopotea katika anasa za dunia. Miongoni mwao kulikuwa na mtu mmoja tajiri sana. Alikuwa na mali nyingi, nyumba ya kifahari na marafiki wengi waliomzunguka kila sehemu. Lakini moyo wake ulikuwa mbali sana na kumtii Allah. Alijulikana kwa ulevi wake na maisha yake ya starehe zisizo na mipaka.
Kila usiku nyumba yake ilijaa vinywaji na vicheko vya marafiki zake. Hakuna aliyemkumbuka Allah katika nyumba ile. Siku moja aliwakusanya marafiki zake kama kawaida. Walipokuwa tayari kutaka kuanza kunywa ulevi, alisema, "Hebu nileteeni matunda kwanza." Akamuita mtumwa wake, kijana mwenye utulivu na moyo safi, akampa dirham 4 na kumwambia, "Nenda sokoni ukanunue matunda." Kijana akaondoka kuelekea sokoni. Njiani alipita katika harakati za watu, kelele za biashara zikisikika kila upande. Ghafla akasikia sauti. Ni nani atakayetoa dirham 4 kwa ajili ya fakiri huyu mgeni, nami nitamwombea dua 4? Alisimama. Akamwona mwanachuoni mmoja mwenye utulivu na nuru usoni. Moyo wake ukaguswa. Akashika zile dirham 4, akasita kidogo, kisha akasogea mbele na kuzitoa. Mwanachuoni akazipokea na kumuuliza, "Unataka nikuombee nini?" Kijana akataja mambo yake yote 4 ambayo alitaka aombewe. Mwanachuoni akamwombea dua, kisha kijana akaondoka na kurejea nyumbani mikono mitupu. Alisema. Alipofika, bwana wake akamuuliza kwa hasira, "Matunda yako wapi?" Kijana akasimulia kila kitu kilichotokea. Hasira ya bwana wake ikaanza kupungua. Akamuuliza, "Dua ya kwanza ilikuwa ipi?" Kijana akasema, "Niliomba niwe huru kutokana na utumwa." Bwana wake akasema, "Kuanzia leo wewe ni huru kwa ajili ya Allah." Akauliza tena, "Ya pili?" "Niliomba Allah anirudishie dirham zangu 4. Akasema, "Utapata dirham 4,000 kutoka kwangu." Akauliza, "Na ya tatu?" Kijana akasema, "Niliomba Allah ikubali toba yako." Maneno hayo yakamgusa sana. Akaweka chini gilasi ya pombe, akaivunja. Akasema, "Kuanzia leo natubia kwa Allah, sitorejea tena." Kisha akauliza, "Na ya nne?" Kijana akasema, "Niliomba Allah unisamehe mimi, wewe na watu wote waliokuwepo sokoni." Bwana wake akasema, "Hilo ni la Allah pekee." Usiku ulipofika, alilala. Katika ndoto akasikia sauti,
Wewe umefanya yaliyo katika uwezo wako. Unadhani sisi hatuwezi kufanya yaliyo katika uwezo wetu? Allah amekusamehe wewe, kijana wako na wote waliokuwepo sokoni. Alipoamka, machozi yalikuwa yakimtoka. Kuanzia siku hiyo, akaacha ulevi, akaanza maisha mapya, na mwanga ukaingia moyoni mwake. Funzo: kitendo kidogo cha kheri.
Kitendo kidogo cha kheri kinaweza kubadilisha maisha ya mtu, na rehema ya Allah haina mipaka. Usisahau kusubscribe HekimaZaKale. Tuambie, unatazama kutoka wapi?